Bana, asante sana kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu na matukio moto moto ambayo yanajiri kila siku. Niko hapa mimi kila siku, wewe cha kufanya tu hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe. Asante sana. Bana, unaambiwa kwa sasa penzi zito ambalo mwanadada Zuchu anaendelea kulipata kwa mpenzi wake mpya Chris Brown. Unaambiwa huko mahaba yamepamba moto. Chris Brown haongei wala hasemi chochote kwa mtoto wa Kizanzibari ambaye ni Zuchu. Tunafahamu kwamba waliweza kuzama rasmi katika dimbwi zito la mapenzi hivi karibuni, Zuchu baada ya kuweza kuachana na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz. So baada Zuchu aliingia rasmi katika dimbwi zito na mwanakaka handsome kutokea nchini Marekani, pia ni superstar muziki wa R&B ambaye ni Chris Brown. Na ilikuwa ni vipi? Ilikuwa ni hivi, Chris Brown siku moja alikuwa akisikiliza ngoma mbalimbali kutokea barani Afrika, na ilikuwa ni kama tu bahati aliamua kusikiliza ngoma kutokea East Africa katika moja ya platform ya Spotify ambayo huwa ina orodha ya nyimbo mbalimbali kutokea Afrika pamoja na dunia nzima. So bwana, siku hiyo bwana Chris Brown alipata bahati kuweza kusikiliza ngoma kutokea East Africa, na moja ya ngoma ambayo Chris Brown aliweza kuisikiliza ilikuwa ni ngoma moja ya Zuchu ya Sukari. Bwana, kitu kile ambacho kilimfanya Chris Brown aweze kupagawa kwanza na sauti ya huyu mwanadada Zuchu, ndiko alipopata hamasa ya kumtafuta Zuchu na alihakikisha anapata mawasiliano naye, na alipata contact zake pamoja na email, na wakawa wanachati Zuchu pamoja na Chris Brown. Mahaba ilianzia hapo. Chris Brown alianza kumtongoza Zuchu polepole huku akimtumia meseji mbalimbali usiku pamoja na asubuhi na mchana. Chris Brown hakuacha kumtumia meseji Zuchu, na hatimaye Zuchu akawa ana ukaribu sana na Chris Brown, na hatimaye Chris Brown akamwomba Zuchu aende Marekani kwenda kumtembelea, na Chris Brown alimkatia pasipoti pamoja na usafiri, alimkodia wa private jet. Penzi lilianzia hapo. Unaambiwa kwa sasa huko Marekani Zuchu anakimbiza, Zuchu akamatiki. Zuchu akamatiki kwa penzi la Chris Brown. Yeye ndiye anajiita Rihanna wa pili, na hii ni baada ya kuweza kuzama rasmi na mwanamuziki mkubwa kutokea nchini Marekani ambaye ni Chris Brown. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza rasmi msanii kutokea hapa Afrika nchini Tanzania. Zuchu ameendelea kutamba huko nchini Marekani akiwa pamoja na mpenzi wake mpya ambaye ni Chris Brown, na wameendelea kuonekana maeneo mbalimbali, na habari hizi zimeendelea kutrendi mno huko nchini Marekani, wakimuonyesha Zuchu pamoja na Chris Brown katika penzi zito. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni mimi tu niko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu mbalimbali. Asante sana.